الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي السبيل الوحيد المنقذ صاحبه من النار يوم القيامة. أيها الإخوة، ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ifahamike kuwa hakuna njia pekee ambayo ataweza kuokoka mja na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama ila awe amejikita katika zumratul muttaqin. Ayuha al-ikhwa, fahadithuna al-yawm taduru hawla qawlihi subhanahu wa ta'ala, taduru hawla qawlihi sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo mafupi sana, ambayo itakuwa tukiyazungumza maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye mtume ndiyo uswatun hasana, ndiyo kigezo kikubwa kwetu sisi, akitufundisha akisema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Au wakisema ad-du'a mukhu al-ibada, ndiyo bongo ya ibada. Sisi wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lakini katika kutuumba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatupa mitihani kadha wa kadha, na akatupa maradhi kadha wa kadha. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutuonja na kutujaribu, kutuona tupo katika hali gani, ikiwa matatizo na mitihani na maradhi yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mlango kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mlango wa kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia niombeni nami nitawaitika. Tumuombe Mwenyezi Mungu tukiwa katika matatizo, tumuombe Mwenyezi Mungu hata tukiwa hatuko katika matatizo. Mwanadamu kila pande umezungukwa na maadui, umezungukwa na maadui ambao wewe huwaoni, lakini pia umezungukwa na maadui ambao wewe waona, na mara nyingine umezungukwa na maadui ambao huna uwezo wa kupambana nao. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akatufundisha mlango wa kuepuka maadui hawa, mlango wa dua, ambalo leo jambo limeachwa, watu hawana umuhimu kabisa na kuomba maombi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani imekuwa mingi, maradhi yamekuwa mingi, hata hali pia zimekuwa mbaya. Mvua zanyesha, lakini siku ya siku hakuna kitu.
Watu wamejitosheleza wao kama wao. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimuomba Mungu huwa anafurahi sana. Lakini sisi waja tukifungua mlango wa kuombana twachukiana. Waweza ukapewa majina wewe, huyo anakuja huyo, huyo anakuja huyo, kazi yake ni hii tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia mlango kila wakati na kila taimu, tumuombe yeye. Anasikia raha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu katika shida zetu na katika matatizo yetu na katika maradhi, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuitikia. Ndugu zangu, dua ni ibada, ni ibada kubwa sana. Leo Waislamu wengi tumehafilika na ibada kama hii, kana kwamba tumejitosheleza. Lakini pia ukiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ukaomba dua, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si kila mtu anaweza akakaa akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mmoja alikwenda kwa Sheikh Muhammad Mutawalli Shaharawi akamwambia, Sheikh, nimekuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashakadiria kila kitu, maisha ya mwanadamu yote kashayapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atazaliwa hivi, ataishi hivi, atakufa hivi. Sasa kuna kazi gani ya kuomba dua? Imamu akawaambia, waduau min alqadar, na hiyo dua vile vile ni qadar. Ukiona Mwenyezi Mungu amekuwafikia wakaomba dua, ni kadari ya Mwenyezi Mungu amekadiria hiyo. Kwa hiyo lazima, ndugu zangu, hutuba yetu ya leo, mambo ni mengi, lakini yahimiza, lazima watu tukae tumuombe Mungu. Tukiwa misikitini tuweke halka za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa majumbani tushirikiane na watoto na familia zetu, tujiwekee nyuadi, tusome, ni kinga za nyumbani na maadui na mitihani na maradhi na kila kitu. Lakini ikiwa nyumba iko tu hivi hivi, hakuna dua, hakuna Qur'ani, matatizo wengine tunajitakia sisi wenyewe. Kuna dua nyingi ambazo tumefundishwa, lazima tukae na watoto wetu tuwashirikishe kila baada ya salatu al-isha nyumbani kwake kusoma Ratibul Haddadi. Dua zipo nyingi, sio Ratibul Haddadi tu. Tayari nyumba ile waipa ulinzi, lakini nyumba husikii hata siku moja kutajwa Mungu wala kuomba Mungu. Sio Uislamu wala sio sahihi. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakuja hivyo. Ukiangalia dua ni silahul anbiya, ndio silaha za mitume wote toka Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ndiyo silaha kubwa. Matatizo ambayo yaliyompata Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, alikwenda mpaka mwisho akamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara. Matatizo ya watu wake, dua hizi. Baada ya dua Mwenyezi Mungu akaitikia. Ukija Nabii Allah Musa ni hivyo hivyo. Hata ukija kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maaradhi ya Ghazwatu Badri, ambayo tutasoma katika Ghazwatu Badri, vita vya kwanza vikubwa vilivyopigana kwa Waislamu. Waislamu walikuwa kiasi cha 313 tu, lakini makafiri walikuwa zaidi ya 900 huko. Lakini mtume aliomba dua tu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu umeniahidi utaninusuru, naomba nusura yako, akashinda. Kwenye mitihani yoyote ile mwanadamu elekea kwa Mwenyezi Mungu, lakini waelekea vipi? Hapo ndo kuna mushkeli. Hakuna dua ambayo mwanadamu ataomba Mwenyezi Mungu asimuitikie, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu haitiki dua itakuwa Mungu ni mwongo. Na yeye akasema, waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, niombeni nitawaitika. Mbona leo waomba hujaitikiwa? Umeitikiwa. Au umekosea masharti ya kuomba dua. Hakuna asiyekuwa na matatizo hapa. Lazima mwanadamu ujiwekee uraji saa zote wamtaja Mungu. Ndio yule imamu akasema, man laysa lahu wirdun fahuwa kirdu, mtu ambaye hana uraji, Yani kwamba kila siku mimi nasoma kitu kadhaa, namtaja Mwenyezi Mungu kila siku. Man laysa lahu wirdu fahuwa kirdu, mtu ambaye hana uradi yeye kama kirdu. Kirdu ndo manyani hawa. Maneno haya ya wanawazuoni wamesema hivyo kwamba asiyekuwa na uradi, yani kwamba waishi ti huna uradi, lazima zunguka, ikafika usiku, kipembe chako hichi, mke wako, watoto wako, mnakaa mnafanya uradi kadhaa. Ile ni kinga kubwa. Watu watakutafuta kila sehemu, lakini watashindwa. Kwa sababu gani? Una kinga tayari ya uradi, una kinga ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika hali nzuri na tukiwa katika hali mbaya, tumuombe Mwenyezi Mungu, tujizoezeshe hivyo, na ndiyo dini, kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada. Qala Allah Ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina la yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwat al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyid sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مكتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة. تجلوا يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika.